Ikifika saa 12 uingie ndani ya nyumba yangu.
Lakini muda si ni bado?
Mimi nakwambia utalala nje. Hivi humu ndani mnaishi na mwenda wazimu?
Yote tukumzingua BIG.
Huh? Sorry. Nimesikia vibaya, pamwangu.
Anataka kuwa shemeji yako.
Okay.
Mike, bado dakika ngapi?
Zimebakia dakika 4. 4 minutes.
Hivi ikifika saa 12 kamili usifungue hilo geti.
Sawa mkuu.
Bado ngapi tena?
Dakika moja imebakia.
Hivi hawa ndo hapo serious warudi ndani au?
Wala nafikiri niko sahihi kwa hiki ninachokifikiria.
Idi.
Bosi.
Saa ngapi?
Saa 12 kamili.
Good. Usifungue hilo geti. Manjaribu mimi.
Bigi! Bigi!
Usinisumbue Pamela. Please usinisumbue. Usipandishe sukari yangu.
Bigi, sasa hivi ni saa 12 na dakika 2. Tusamee utufungulie.
Ukitaka kuingia ndani unafahamu sheria yangu. Kula mbakora 10, ingia ndani.
Ah.
Naijua hiyo.
Bora kulala nje Bigi.
Lala nje ndio.
Bye.
Nishazoea kulala nje. Talala nje. Hey.
BIG, nilikuwa sahihi.
Ulikuwa sahihi kitu gani? Analala nje, mimi nalala ndani.
BIG, bado uelewi tu. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Kitu gani?
BIG. Umeambiwa kalale nje, ila hujaambiwa kalale sehemu gani.
Na leo wanalala nje kwa ruhusa yako.
Una maana gani?
Inuka hapo, nenda getini pale, kawaangalie kama wapo. Hawapo, wote wameshaondoka, wameenda mjini kwenye mambo yao.
Wameenda mjini?